Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Ndugu zangu wanachama, mashabiki na familia ya Simba Sports Club, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunakaribisha msimu mpya, ni muhimu nitoe maelezo yangu kuhusu hali ya klabu yetu na matarajio tulionayo kwa msimu ujao. Msimu huu haukuwa rahisi. Tumepitia changamoto nyingi, lakini tumeonyesha uimara mkubwa. Leo hii Simba inashikilia nafasi ya tano kwenye viwango vya CAF, huku bado tukiwa katika mchakato wa kujenga upya kikosi chetu. Ni mafanikio ya kujivunia kwa klabu iliyokuwa nafasi ya 85 mwaka 2017-18 wakati uwekezaji ulianza. Simba imeendelea kuandika historia, ni klabu pekee. Pia nimechangia shilingi bilioni 20 kama sehemu ya ununuzi wa hisa asilimia 49 ndani ya Simba Sports Club, na mara nyingi nimekuwa nikitoa msaada nje ya mfumo rasmi kila palipojitokeza uhitaji wa dharura. Kuanzia mwaka 2017 hadi 2024 nimetumia takriban bilioni 22 katika misaada ya dharura na hivyo kufanya jumla ya mchango wangu wa Simba kufikia shilingi bilioni 87. Hivyo kusema Mo hatoi hela ni kauli ya kupotosha yenye mwelekeo wa chuki. Tuachane na fitna zisizo na msingi, tujenge palipotoboka, tuzibe ufa panapovuja na tusonge mbele bila kuonyeshana vidole. Simba ni yetu sote na mafanikio yake yanategemea mshikamano wetu. Simba bado ipo katika hatua ya ujenzi. Pamoja na changamoto zote, tumefanikiwa kufika fainali, hatua muhimu kwa timu inayozidi kukua na kuimarika. Roho ya ushindi imeendelea kuwa thabiti, haijawahi kuyumba. Msimu ujao tunarejea kwa nguvu mpya. Kipaumbele chetu kikubwa kitakuwa kwenye usajili makini na wa kimkakati, tukilenga kuleta wachezaji bora watakaoongeza ushindani bora na kina ndani ya kikosi. Sambamba na hilo, tutaongeza nguvu kwenye benchi la ufundi ili kuhakikisha timu yetu inapata mwongozo sahihi wa kufikia mafanikio. Tutaimarisha bodi ya wakurugenzi, kamati za ndani na mifumo ya kitaasisi ili kuhakikisha mafanikio ni ya kudumu. Nimetenga fedha za kutosha kuhakikisha timu yetu inakuwa bora zaidi, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu Simba itajulikana kwa makubwa zaidi. Ndugu zangu wana Simba, nimewekeza muda wangu, nimewekeza jasho, damu na fedha katika Simba, sio kwa sababu nyingine, bali kwa mapenzi ya dhati kwa klabu hii na kwa taifa letu. Leo ninawaomba tusimame pamoja, tuendelee kuamini, kushirikiana na kulinda heshima ya klabu yetu. Naahidi sitaacha kuipigania Simba. Ndoto yangu haijabadilika. Simba kuwa klabu namba moja barani Afrika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Simba nguvu moja.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.